Hamjui kufanikiwa. Ukimkuta mtu amefanikiwa kwenye jambo fulani, kuna kitu kimemsaidia kafika pale. Kaa chini ya huyo mtu, nyenyekea, jifunze mpaka siku na wewe ubebe ule upako, ubebe ule ufahamu, ubebe ule ujuzi. Usiwahi kuondoka kwenye mikono ya mtu. Elewana ninachozungumza? Elisha, ile roho ilipodondoka juu yake na lile koti, muujiza wa kwanza aliofanya Elisha ndio muujiza wa mwisho aliofanya Elia. Kuna wakati utafika tu utatokea. Mimi nawaambiaga watu, ukiona upo kazini na bosi anakuweka karibu, usiwe mjinga, jifunze. Learn something. Jifunze. Ukijifunza utabeba kile kitu ambacho. Ndio maana naambia kwenye maisha yako, usikae na kila mtu. Tafuta watu ambao umeona wamekuzidi. Great one. Wanavyoongea na wewe, wanavyokufundisha, wasikilize. Mimi ninavyokuambia hapa, mbebe Yesu, nimekuzidi. Kwa nini unaniita baba? Kuna kitu kwangu kikubwa. Kwa ukitaka na wewe upate hiyo heshima, kaa chini yangu, sikilize. Kile ninachokisema kifuatilie, utafika. Ile ukijifanya mjuaji, hicho alifanikiwa Elisha. Akasikiliza. Mwisho wa siku Elia anaondoka akamwachia. Kwani Elia alikuwa na mtu mmoja? Walikuwa wako wengi. Ila Elisha alikubali kumbeba. Unielewa vizuri? Kwa ile heshima alikuwa anatembea nao nani? Elia. Elisha akaja akatembea nayo. Muujiza wa kwanza aliofanya Elisha. Elia aligawanya Jordan, Elisha akagawanya Jordan. Amefika ng'ambo ya pili, watu walikuwa wanamcheka, akaita dubu. Kwani ule upara aliota siku ile? Ule upara si ulikuwepo? Mbona mwanzoni alipokuwa akimcheka upara, dubu alikuwa hawaji? Kuna kitu kipya kiliingia ndani yake. Hata maadui walipojaribu kusimama kinyume na yeye waliangamia, kwa sababu upako wa Elia ulikuwa juu yake. Mungu wa Elia alikuwa pamoja na yeye.
Madhabahu ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.